We Aisha, hivi tabia gani hizi ambazo unaendelea nazo? Alafu jana usiku unajua sikukuelewa. Ulichelewa sana kulala na nilikuwa nasikia bado huko jikoni. Na minong'ono minong'ono fulani ya chini chini hivi nilikuwa naisikia. Ulikuwa unafanya nini jikoni mpaka saa 4 za usiku? Ulikuwa unafanya nini? Maana kwa nini pia ulichelewa sana kulala jana? Ulikuwa unafanya nini mpaka saa 4 za usiku? Amna mama, ni nani tu nilichelewa nani, kulikuwa na vikazi kazi. Yani ni hivi. Vyombo vilikuwa vimebaki kwenye sinki vingi vingi. Sasa nikasema nikalale vipi wakati sijamaliza nani kuosha. Sasa basi nika nimechelewa naoshaosha vyombo. Hamna kingine, ndicho hicho tu mama. Yaani kazi mpaka saa 4 za usiku. We Aisha wewe, we endelea kunitania tu. Ila za mwezi 40. Sawa, endelea tu. Mama nisamehe tu, sikuwa na nia mbaya kweli tena, nilichelewa kwa sababu ya vyombo, wala hata nilikuwa sina nia mbaya mama kweli. Ninachokuasa Aisha, kuwa sana makini mama. Yaani usije ukawa una michezo ya ajabu ajabu tu hapa nyumbani. Kuwa makini tena, kuwa makini, hilo nakuasa. Tena nakuasa kweli kweli. Kuwa makini. Macho yangu hayako mbali na wewe. Ninakuangalia kila siku na macho yangu yanatazama sana tu. Sawa mama, nimekuelewa lakini.
Kumekucha, kumekucha.
Halo Dashura, unaendeleaje dadangu? Uko kwema mdogo wangu, vipi huko? Dadangu acha tu. Oh, kila kukicha afadhali hata ya jana. Yaani vituko haviishi. Yaani umama saizi. Yaani ni kila siku ananiamkia na hasira. Sita nimemfanyia nini mimi jamani? Mdogo wangu Aisha, kuna nini tena jamani kimetokeza? Mbona huyo mama aishi mambo? Sasa kafanya nini tena jamani? Kwani na wewe pia umemfanya nini? Maana isiyo kama wewe ndo chokochoko hapo ndani. Mimi sitaki hata kukutetea saizi. Kwani wewe umemfanya nini? Yaani nadhani basi mimi nina shida Dashura. Amna, yani hata sielewi, sijui nini nimemfanya. Yaani saizi kila neno lake saizi ni hasira. Yaani kama leo kaamka yani mapema na kanianzia hiyo hiyo asubuhi. Yaani kanianza vibaya sana leo yani. Kila neno lake ni la hasira. Kila neno lake ni la hasira. Yaani kila ananivoniongelesha kakunja sura, kanuna. Yaani sio hata nifanye nini mimi jamani, tuelewane na huyo mama. Yaani Dashura, hebu nishauri jamani, mimi nifanye nini? Yaani mimi naona mambo yanazidi kuwa makubwa, yaani hata sielewi. Yaani kila siku hasira. Dashura, nini sasa hiki? Ila wamama wenye nyumba. Ila mdogo wangu Aisha, mimi nilishakwambia, yaani wamama wengi sana wenye nyumba, yaani wamiliki wa nyumba au wamama wenye nyumba hao, huwa mara nyingi sana wanakuwa na wivu na waume zao. Wengi sana wanajua sana waume zao ndio wabaya. Sawa, ndio wanajua kabisa waume zao ndio chanzo wanakuwa wabaya. Lakini sasa wao hawajui cha kufanya. Kinachobaki sasa ni kukandamiza tu wadada wa kazi. Yaani hapo, yani wewe ninachokushauri Aisha, kuwa tu makini mdogo wangu. Kuwa makini. Bezi sana kwa huyo mama, usimsikilize huyo baba, jikaze mdogo wangu. La sivyo, yani kazi itakujia ngumu, alafu sasa utafanya nini tena kingine na ndo uwezo wako umeishia hapo wa kazi? Jikaze tu mdogo wangu Aisha. Sasa dada Ashura, jana usiku bwana, si huyu baba mwenye nyumba si alinifuata jikoni, akaanza kuniambia eti nisiogope, eti yuko upande wangu. Yaani wewe dada Ashura, mimi hata simuelewi huyu baba. Yaani huyu baba naye pia ananitafutia matatizo. Sasa ndo nini hivyo? Yaani usiku wa manane huko mimi nahangaika sana kuosha mavyombo, yeye ananijia anaanza kuniongelesha ongelesha huko. Mpaka mama anasikia minong'ono. Yaani mimi hata yaani huyu baba afu ananiambia eti yuko upande wangu. Ehe, hapo sasa ndo balaa linapoanzia hapo mdogo wangu. Hapo sasa ndo hatari ilipo mdogo wangu. Hapo hapo. Ukisikia tu mwanaume anakuambia niko upande wako, sijui uko upande wangu, sijui mimi nitakusimamia, oh sijui nitafanyaje, mdogo wangu kimbia. Hiyo ni hatari hiyo.
Kumekucha, kumekucha.
Ujue ana nia nyingine nyingine kabisa. Yaani hamna cha kwamba anakusimamia upande wako wala nini. Ana nia yake peke yake na ana mipango yake. Mdogo wangu sio kukubali kabisa hilo swala. Jiangalie. Ila Dashura, yani ikawa tu kwa kweli, yani nikamkwepa, yani nini nikamwambia tu mimi naenda zangu kulala, maana yani ubaba mimi kwa kweli hapana. Yani mambo yanazidi kuwa magumu tu, lakini nilimkwepa Dashura nikakimbilia kulala chumbani. Hapo kidogo vizuri mdogo wangu, afadhali kidogo, yani kama ulikimbia ukaenda zako chumbani ukamkwepa, kidogo unajitahidi. Endelea hivyo hivyo. Lakini sasa kumbuka, mara nyingi wakianza kwa maneno mazuri, baadaye mambo yahubadilika. Mdogo wangu kuwa makini. Yaani mimi ninachokuasa tu ni kuwa makini. Yaani endelea na umakini. Mkimbie, mkwepe, ila wewe jitahidi kuwa upande wa huyo mama. Ndio maisha yako yatakuwa mepesi mdogo wangu. Ila mimi naogopa Dashura. Sijui hata itakuwaje jamani. Nahisi nyumba itaniletea matatizo makubwa jamani.
Haya, ngoja tuone.
Rafiki yangu kwamba hivi haya maisha ya ndoa wewe unayaonaje? Maana mimi yani mimi ananivuruga kila siku, yani hata sielewi. Hivi unajua yani kila siku yani mimi huyu mke wangu Halima hata simuelewi. Yani ananichanganya akili kila siku. Yani anakuwa na hasira. Yani ni mwanamke wa heshima sawa, lakini yani hasira zake sasa zinachosha kwa kweli. Yani anakuwa anampandia kichwani huyu mtoto wa watu humu ndani mpaka sasa yani inanilazimu mimi sasa hata kuingilia hapo katikati. Yani sijui ni nini kinachomuingia kwenye akili huyu mke wangu kila siku. Hata sijui ni nini. Sasa Kimaro, hapo kinachokuchanganya akili wewe ni nini sasa? Mbona kwa kama unaweza kuwa na uenda wazimu? Unajua mimi hata kukuelewa unajua sikuelewi, unajua wewe. Yaani unalalamika ila hujui hata thamani ya mke wako. Wewe vipi wewe? Wanawake kama Halima ni wachache sana duniani. Acha ujinga na usije ukajaribu hata kidogo kupotea hapo katikati ukampoteza mwanamke kama huyu. Utajutia, yani utajutia sana Kimaro. Ndio mzee Komba, ndio mimi nakuelewa bwana, lakini sasa inafika kiwango kwamba mtu sometimes unataka akutii bila hata kuwa na masharti wala bila kuwa na shuruti shuruti wala bila kupishana pishana Kiswahili. Yaani mimi natamani sana mtu fulani hivi ambaye yani anakuwa ukali ukali, anaweka pembeni, anakuwa na usikivu, awe anasikiliza hata kama ni mtu wa heshima, basi awe hata na usikivu na kusikiliza. Mtu wa kukusikiliza? Huyo ni nani tena? We nishaanza kukusoma vibaya wewe. Unataka mtu wa kukusikiliza sana ili iweje? We usije ukawa unakanyemelea katoto ka watu. Hey, we jamaa wewe. Hey, jiangalie sana. Aka binti aka kasio kana kutiitika na kusikiliza sikiliza wewe, kanafuatisha fuatisha maelekezo yako ukaanza kubadili mawazo. Acha ujinga we Kimaro wewe. Jiangalie. We mzee Komba, hebu acha masiara yako wewe. Mimi ni mtu ninayejiheshimu bwana. Siwezi nikafanya ujinga kama huo. Sasa nitoke na aka katoto ka watu ili iweje? Nikaharibie maisha. Wewe, mimi ni mtu na heshima zangu. Alafu mimi sio wa aina hiyo. Wahenga wanasema bandu bandu gogo umalizika. Ni hivyo kweli? Bandu bandu umalizika gogo pa mapema sana. Yani humalizika gogo kwenye bandu bandu. Bandu bandu gani yenye gogo lake ambalo ikiwekwa pale itaweza kumalizika kwa haraka? Je, aliyekuwa na gogo ambalo lina bandu bandu, je, laweza kumalizika? Anyway, mimi nakuonya tu mapema bwana. Wewe hayo mambo hayo usiyafanye kijinga jinga. Siri zikifichwa sana, mimi nakwambia kweli zina mwisho wake. Na mwisho wake waga unakuwaga mbaya kweli, yani wadharau, kufedheheka, na wakati mwingine unajikuta hata kuvuliwa nguo, yani unakuwa umeachwa uchi. Kwa hiyo jiangalie rafiki yangu Kimaro, mambo ya kijinga jinga yaepuke hayo.
Nimechoka yani, mambo mengi yani usiku. Ngoja nipande kitandani mimi nilale. He, huyu nitafungua mlango anaingia jamani. He, jamani baba vipi? Mbona ingia usiku usiku hivi chumbani kwangu nini tena?
Sasa usipige kelele basi na wewe. Aisha, usipige kelele bwana. Hivyo unajua kupiga kelele mama ataamka sasa. Mimi nilikuwa nakuja tu kuangalia kwamba vipi uko salama.
Lakini baba jamani, huu usiku wote hivi jamani. Mama akija kujua jamani, si ataniua mimi. Kwani lakini unanifuatafuata hivyo? Baba bwana, haya mambo sio mazuri bwana. Hebu ondoka basi. Haya mambo ni asubuhi tutazungumza. Toka bwana chumbani huko, mama akija kujua mimi ataniua.
Usijali Aisha, mimi Halima mke wangu huaga nalala fofofo. Yaani hivi hata hawezi kujua. Na hamna yoyote anaweza akasikia saa hizi kwamba niko huku bwana. Wewe hata usiogope. Mimi nilikuwa nataka tu nije nikwambieje. Yaani unajua wewe unajua Aisha, wewe sio mtu wa kawaida kwangu. Yaani kila siku nikitafakari, yaani huko moyoni mwangu unanichanganya kweli kweli Aisha. Nakuomba basi walau unipe hata nafasi hii usiku tu. Tukae hata kidogo huku pamoja.
Hapana baba, hapana. Mimi ni mfanyakazi wako tu. Kwa kweli usifikie huko kwa kweli. Hapana. Naomba tu tupeane heshima tu ya mfanyakazi na baba. Hayo mambo ya mimi sijui ni wa muhimu kwako, sijui ni wa karibu kwako. Naomba please yaishe. Hayo mambo naomba yapite tu na kuishia hivyo hivyo. Mimi naogopa kwa kweli, tusifike huko. Nisije nikauliwa mimi. Hapana. Baba usiniambie hivyo. Mimi ni mfanyakazi wako.
Wewe ni zaidi ya mfanyakazi kwangu. Yaani Aisha, wewe hilo litambue tu. Wewe kwangu mimi ni wa thamani kubwa mno na upo moyoni mwangu na siwezi kukutoa Aisha. Nakupenda sana.
Sasa mbona unazidi kunisogelea basi? Si usimame kule kule mlangoni jamani baba. Bwana, mimi usiniambie hivyo bwana. Mimi usiseme hivyo. Kwa kweli tafadhali bwana, mimi unazidi kuniogopesha. Toka bwana baba.
Yaani unajua nilikuwa nimetoka nje, nikimwangalia nani Kimaro, sijui yuko wapi. Sijui katoka, yani afu ni usiku saa hizi nashangaa ametoka chumbani. Sijui katoka nje huku, maana nilikuwa nimekuja hapa kivaranda nikijua labda bibi anapunga upepo huku nje. Sasa mzee Komba na wewe mbona umekuja usiku saa hizi? Kuna nini?
Sasa shemeji yangu, wewe si unajua mimi bwana na Kimaro ni marafiki wa karibu sana. Muda wote mimi naweza kuja kumuona, tukaongea, tukabadilishana mawazo. Alafu sasa sio usiku sana. Sasa wewe saa 5 usiku ni usiku iliyokolea. Mbona saa 5 watu wanatoka wanatembea kabisa kumekucha? Sema kuna issue tu nilikuwa nakuja hapa tu kidogo tujadiliane, maana kuna mishe nataka kesho tuifanye. Kwa hiyo nikaona nisisubirie mpaka kukuche, nije tu usiku usiku tujadiliane, tuweke sawa mambo basi hivyo. Kwani vipi? Mbona wasema tena hayupo ndani? Yaani umemwangalia kote hayupo, yaani hayupo vipi?
Yaani unajua mimi mwenyewe sielewi. Yaani wewe mzee Komba labda maybe uniambie wewe. Maana sasa mimi mwenyewe nakwama. Yaani unajua kuna mambo yanaendelea tafu, yaani sielewi. Yaani sielewi mzee Komba, sielewi.
Yaani hata mwenyewe nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu, nawaza, unajua hii nyumba yenu hii haina amani ya kawaida hii. Yaani kuna vitu vinaendelea humu, hata mwenyewe vinanipanipa mashaka, yaani nashindwa kuelewa nianzie wapi kuelezea au vipi. Yaani sina uhakika na nachokifikiri, lakini yaani shemeji yangu Halima, yaani huyu Kimaro, hey, sijui, lakini mimi mwenyewe na mashaka.
Aha, kumbe na wewe pia umehisi eh? Mimi ni joto ni peke yangu. Mimi kila siku nikimtazama Kimaro, nahisi kuna kitu anaficha. Yaani namuona kabisa, yani uso wake ukimwangalia hivi, yani ukimtizama hivi mbele, yani akisimama mbele yako hivi ukimtizama, unaona kabisa huyu, kuna kitu kako ndani yake anakaficha.
Unajua nini shemeji? Yaani mimi mwenyewe kuna vitu vinanitiatia mashaka sana kwenye moyo wangu. Yaani unajua kuna wakati fulani nikikaa na Kimaro hata hapa ndani kwako, anamwangaliaga yule binti yule, yani akipita hivi anamwangaliaga yani kwa macho fulani ya bashasha bashasha, yani macho fulani hivi yenye husda husda fulani hivi wa kutamani tamani mtu fulani hivi. Yaani ni kama macho fulani anataka yani yamshenyente mtu, yani kama yani anataka kitu fulani ambacho hata kukielewa unashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi mwenyewe sielewi hapo yani.
We Komba unataka kusema nini? We hilo haliwezekani, hapana kwa kweli. Mzee Komba hapana. Wewe, mume wangu huyu huyu amesalini hizo tabia. Mbona? Mimi namwamini bwana mume wangu. Hilo haliwezekani.
Shemeji yangu Halima, yaani unajua nini? Kimaro mimi ni rafiki yangu wa karibu na ni rafiki yangu ambaye tumekuwa wote, yani sio tu rafiki tumekutana jana juzi. Tumekuwa wote, tumecheza wote. Kwa hiyo hata nikimtizama tu macho yake hivi, nikitazama tu sura yake, najua kabisa hata anachokifikia ndani yake kitu gani. Yaani mimi yule namuelewa nje ndani. Kwa hiyo mimi ninachokwambia tu, wewe kuwa makini. Yaani wewe kuwa tu makini. Lakini mimi nikimwangalia hivi Kimaro mbele yake, yaani hata nikimtizama macho yake hivi, najua kabisa anapanga kitu huyu.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, jamani, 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 kama ni kweli. Hey, nyumba yangu iko hatarini jamani mimi. Ah, yani kweli kama kabisa, kwa kweli kama Kimaro kuna kitu anapanga. Yani basi tu. Lakini nyumba yangu iko hatarini.
My Lord, I wonder.